Nichukue nafasi hii kukushukuru wewe ambaye tayari umesha subscribe channel yetu ya Manuva Max, lakini kama bado hujafanya hivyo basi una wasaa kubonyeza alama nyekundu kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa mbali mbali kutoka hapa. Na leo tunasonga mbele na uchambuzi wa tamthilia yetu ya Jua Kali. Bwana, jua limewaka sana, limekuwa kali. Mwisho wa siku tunamwona Semeni aangusha kilio kwa Mama Sofia, huku Sofia akimwangalia kwa jicho baya, jicho la husda, jicho ambalo linaashiria kwamba na yeye pia anaumia kwa sababu wote wanampenda mtu mmoja. Na kutokea kile kitendo ambacho kimefanyika na mume wa Semeni pamoja na huyu Sofia kule katika garage, basi imezua utata mkubwa sana kiasi ambacho kimempelekea Semeni kulia sana na kutoa machozi makubwa mno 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 mno, siwezi kuielezea. Sasa kitu ambacho kilitokea ni kwamba Semeni kaenda kuomba msamaha na kumueleza Mama Sofia kwamba hili jambo kwa jinsi ambavyo linakwenda ni jambo ambalo mwenyewe linaniumiza. Just imagine wewe kama Mama Sofia ungekuwa ni wewe unafanyiwa hivi, ungekuwa wewe ndio Semeni halafu Sofia na kuangalia inakuwaje? Mama, tafadhali naomba niangalie kwa jicho la pili. Mimi ni mwanao, mimi ni binti ambaye unaweza ukanifikiria na kuangalia jinsi ambavyo nampenda yule kijana. Leo Sofia anifanyia hivyo mbele yangu, Mbele ya macho yangu. Basi baadaye Mama Sofia akaamua tu aseme kwamba basi kulingana hayo na kuomba Sofia mwanangu, tafadhali sana utanisamehe kwa hili. Je, ni kitu gani ambacho Mama Sofia ameenda kumwambia Sofia? Basi lazima tufahamu katika kipande kijacho kwenye hii tamthilia ya Jua Kali. Lakini pia Thomas na Vivian ofisini mambo ni magumu kwa sababu leo tunaambiwa kwamba Maria amegoma kwenda kuleta chai ofisini kwa Mr. Thomas. Sasa Thomas inakuwa ni vigumu sana kufahamu kwamba kisa kikubwa cha kuweza yeye kupata chai wakati Maria yeye ndio mhudumu wa kutoa chai, sababu ni nini? Lakini Thomas anasema yani sababu ya wivu alionao Maria kwa Frank ndio mpaka sasa anashindwa kuniletea mimi chai, huku akimwambia Vivian kwamba hapa litakalokuwa na liwe. Thomas anasema lazima ataharibu, lazima aharibu, yani lazima aharibu kitu kimoja katika hii ofisi. Sasa Thomas anasema bora liwalo na liwe. Je, anakwenda kufanya nini? Na Thomas amesema nimeharibu mambo mengi sana kwa sababu ya huyu Maria. Leo Maria anaamua kunifanya kitu kama hiki, inakuwaje? Lakini ofisini sasa kwa kina Godliver na marafiki zake wambea wanoko wanasema hivi, wanamuuliza vipi Eva anaendeleaje? Ndipo God anamwambia Eva anasonga vizuri, lakini alikuja bwana na akaanza kuleta mbwembwe nyingi. Oh, samani, nisamee, sijui nini, kimekwenda akarudi, lakini mwisho wa siku mambo yakawa hivyo. Sasa ni kipi ambacho kitaleta mtafaruku mkubwa katika hii episode inayofuatia? Huu ni uchambuzi mfupi, lakini kama bado hujasubscribe na kubonyeza alama nyekundu hapo chini, basi una wasaa mzuri wa kufanya hivyo kwa kubonyeza alama nyekundu kisha kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili iwe rahisi kupata taarifa zaidi kuhusu mwendelezo wa tamthilia hii ya Jua Kali. Hebu tuangalie kijacho kitakuwa kitu gani. Shout out kwako ambaye tayari umeshasubscribe. Kwa heri.